Uchunguzi wa vifo vya watoto mapacha wakamilika huko mkoani Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian amesema jalada la uchunguzi wa tukio tata la watoto pacha waliozaliwa kabla ya muda katika kituo cha afya Kaliua na mmoja wao kunyofolewa jicho la kulia na ngozi ya paji la uso limekamilika na watumishi wanne wa kituo hicho watafikishwa mahakamani wakati wote kuanzia hivi sasa. Akiongea na GGFM, Daktari Batilda Burian amesema uchunguzi umebaini miili ya watoto wao ilitunzwa katika chumba cha wauguzi na sio katika wodi ya wazazi kama ilivyosemwa hapo awali. Daktari Batilda Burian amewataja wauguzi wao kuwa ni Teresia Kakiziba, Asha Magidi, Paul James na Benson Maikase, na kwamba amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaliua kuwasimamisha kazi wauguzi wengine wawili walioongezwa katika kesi hiyo. Itakumbuka tukio hilo lilitokea Mei 9 mwaka 2023 katika kituo cha afya Kaliua, ambapo inadaiwa mtoto mmoja kati ya wawili pacha waliozaliwa kabla ya muda na kufariki alinyofolewa jicho na kuondolewa ngozi ya paji la uso, hali iliyozua taharuki kupelekea familia Isaac Rafael kugoma kuzika miili ya watoto hao hadi hivi leo. Ni taarifa kutoka huko mkoani Tabora. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian amesema jalada la uchunguzi wa tukio tata la watoto pacha waliozaliwa katika kituo cha afya cha Kaliua na mmoja wao kunyofolewa jicho la kulia na ngozi ya paji la uso limekamilika na watumishi wanne wa kituo hicho watafikishwa mahakamani wakati wote kuanzia hivi sasa. Na waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2023-2024, ambapo miongoni mwa mambo aliyoyasema katika hotuba yake ni mpango wa serikali kujenga flyover Fire na Magomeni, ambapo kazi za usanifu bado zinaendelea. Katika mradi wa ujenzi wa barabara za juu flyover jijini Dar es Salaam na barabara unganishi, ujenzi wa flyover ya Mbezi mwisho umekamilika. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya maboresho ya makutano ya barabara kwenye maeneo Kamata, Magomeni, Mwenge, Tabata, Mandela, Fire Surrender, Ali Hassan Mwinyi, UN Roads, JCT, Buguruni, Moroko. Aidha, kazi ya usanifu flyover za Fire na Magomeni bado zinaendelea. Katika mradi wa barabara za kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, mradi uliokamilika wa mwaka 2022-2023 ni ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya ardhi Makongo Goba, sehemu ya ardhi ya Makongo kilomita mm5. Ujenzi wa barabara Goba Matosa Temboni kilomita 6 unaendelea kufanyiwa kazi kwa awamu ambazo kilomita 1 imekwisha kamilika. Taratibu za kumpata mkandarasi wa kipande kingine cha barabara hii zinaendelea. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki kilomita 9 na ujenzi wa barabara Mji Mwema Kimbiji Pembe Mnazi kilomita 27, Kongowe Mji Mwema Kivukoni Feri kilomita 25.1 na Kilamba Kisopwa Kwembe Makondero kilomita 14.66, sehemu ya Mloganzila Kisopwa Kwembe Makondeko kilomita 10.66. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo miongoni mwa mambo aliyosema katika hotuba yake ni mpango wa serikali kujenga flyover za Fire na Magomeni, ambapo kazi za usanifu bado zinaendelea. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipia tiketi 5,000 za mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga African versus USM Alger. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelipia jumla ya tiketi 5,000 kwa mashabiki wa soka nchini watakaokwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya michuano ya kombe la shirikisho CAF dhidi ya USM Alger na Dar es Salaam Yanga Afrika utakaopigwa Mei 28 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelipia jumla tiketi 5,000 kwa mashabiki wa soka nchini wanaokwenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa fainali ya michuano ya kombe la shirikisho CAF kati ya Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa Mei 28 mwaka 2023 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.